Hii ni Knews Habari.
Taarifa zilizopo ni kwamba hadi kufikia mwezi Januari tarehe 15, 2023, serikali ilikuwa inadaiwa zaidi ya bilioni 325 na makampuni yanayoagiza na kuuza mbolea ya ruzuku. Taarifa zilizopo pia ni kwamba tangu zoezi lianze mwezi Agosti 2022, serikali haijalipa fedha kwa makampuni yanayoagiza na kuuza mbolea ya ruzuku kinyume na makubaliano ya kulipa kila baada ya wiki mbili. Hivyo, kutokana na ubabaishaji huo, baadhi ya makampuni na mawakala wamesitisha zoezi la kuuza mbolea kwa wakulima kutokana na kudai serikali pesa nyingi. Ndugu zangu waandishi wa habari, serikali mwaka jana wakati inaanza zoezi hili linaloendelea mbolea ya ruzuku ilisema kwamba wale mawakala, wale waagizaji wa mbolea, makampuni nadhani wengi mnafahamu, ndugu zangu wa Tanzania wanafahamu na ninyi waandishi wa habari mnafahamu. Kuna makampuni yanayoagiza mbolea ambayo yaliingia mikataba na serikali. Kuna makampuni ya ETG, kuna makampuni kama Premium, kuna makampuni kama Yara, pamoja na makampuni mengi sana ambayo yaliingia mkataba na serikali toka mwaka jana mwezi wa 8 2022. Na makubaliano yalikuwa ni kwamba yatakapoagiza mbolea kila baada ya wiki mbili watakuwa wanalipa pesa kwa hayo makampuni, kwa sababu kampuni likishafikisha mbolea kwa shilingi 70,000, maana yake nao zidi ya juu serikali inatakiwa ilipe kwenye kampuni. Sasa makampuni yanaenda nje kwenda kununua mbolea nje ya nchi, yakishafika hapa yanatoa mbolea hiyo kwa ruzuku, lakini serikali imeshindwa kuwalipa makampuni hayo, na kiasi cha fedha ambacho serikali inadaiwa ni bilioni 325 hadi kufikia mwezi huu Januari, makampuni yalikuwa yanaendelea kudai hiyo bilioni 325. Mwaka 2014 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitafuta wa mawakala wa kusupply vocha za pembejeo, vocha za mbolea pamoja na mbegu. Na kipindi hicho ilipotafuta mawakala, baadaye wale mawakala walipoanza kudai fedha zao, serikali ikasema tunataka tufanye kwanza uhakiki ndipo tuwalipe pesa zile. Mimi nilikuwa mbunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka mwaka 2015 hadi mwaka 2020. Na nilibahatika kuwa mjumbe wa kamati ya kilimo, mifugo na maji. Kwa hiyo swala hili nalifahamu vizuri sana. Serikali baada ya kuona inadaiwa, kilichofanyika wakaingia na kitu kinaitwa uhakiki wa madai. Ndugu zangu waandishi wa habari, toka 2014 uhakiki huo haujawahi kuisha na hatujui hao mawakala, na kwa ufupi hao mawakala walishaporwa fedha zao, walishadhulumiwa. Na sisi tunaamini kazi ya serikali sio kudhulumu, lakini kwa bahati mbaya sana imewadhulumu wale mawakala wa pembejeo 2014 2015 walio supply. Na ndugu zangu, kama mnavyofahamu, wale mawakala walikopa pesa benki. Wengi hawakuwa na mitaji kashi kutoka mfukoni, walikopa pesa benki. Sasa mabenki baada ya kuona mawakala wale wameshindwa kurejesha pesa ambazo walikopeshwa, yakauza nyumba zao, yakauzwa mali zao, wakauza viwanja na mali zao nyingine. Walipouza, kuna watu wengine kwa sababu ya madeni yale na nini, wengine walipoteza maisha, walishafariki, walishatangulia mbele za haki. Sasa wasiwasi wetu sisi kama bunge la wananchi ni kwamba tunaona historia ya mwaka 2014 inaenda kujirudia, kwa sababu serikali ukiangalia tu kwenye ruzuku hapa ya mbolea imeweka bilioni 150, lakini mwaka wa bajeti haujaisha hadi sasa, nadhani ni mwezi wa 6 wa 7, lakini serikali inadaiwa bilioni 325. Na mkumbuke ndugu zangu waandishi wa habari, bajeti yote ya Wizara ya Kilimo ni bilioni kama 950 na kidogo hivi. Sasa kama leo kwenye ruzuku ambako serikali ilitenga bilioni 150 zilizoidhinishwa na Bunge 2022 2023 kwenye bajeti hii inayoendelea, kama zimefika 325, tafsiri yake ni kwamba tunapoenda mwisho wa mwaka wa fedha kwenye bunge la bajeti, inawezekana pesa hizi, haya madai yasiyo bilioni 325, inawezekana akafika hata bilioni 600. Sasa Umetenga bilioni 950, alafu unakuja kudaiwa bilioni 600 kwa mfano. Maana yake pesa zote hizo bilioni 600 zinatakiwa ziende kwenye mbolea. Unalipeje watumishi? Unafanyaje utafiti kwenye kilimo? Unaendeshaje shughuli nyingine za kwenye Wizara ya Kilimo? Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, haya maswali yote haya yanatakiwa waziri wa kilimo, serikali tunaiuliza, natakiwa kujibu, na inatakiwa mwisho wa siku iweze kueleza kwa nini tumefikia hali hii. Kuna ukiritimba katika usambazaji wa mbolea. Disemba 31, 2022, Wizara ya Kilimo kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA ilielekeza waagizaji wa mbolea kuuza moja kwa moja kwa wakulima badala kupitia kwa mawakala waliosajiliwa na TFRA. Kufanya hivyo ni hatua ya kuua ushindani katika soko la mbolea kwa kuondoa wauzaji wa kati na warejareja. Hawa wakiondoka, matokeo yake ni kubaki wauzaji wachache ambao wanaweza kuhujumu mfumo mzima wa usambazaji wa mbolea kwa kupandisha bei huku wakiuza mbolea feki. Pia ikitokea wakaweka mgomo wa kuuza mbolea, watafanya nchi kuingia katika janga la njaa na kupata aibu ya kuagiza chakula kutoka ughaibuni kama ilivyotokea miaka kati ya 1970 hadi mwaka 1980, katikati pale ulikuwa tatizo la kuagiza chakula nje ya nchi. Ndugu zangu waandishi wa habari, serikali ilipogundua kwamba wale waagizaji wa mbolea makampuni hayajalipwa pesa zao ambazo nimezieleza muda si mrefu hapa, na ikagundua kuna kamgomo ka chini chini, kwa hiyo mbolea huku haipo, walichokifanya wakawaagiza wale makampuni kwamba sasa ninyi mnaruhusiwa kwenda kuuza mbolea moja kwa moja kwa wakulima, sio lazima kutumia wakala. Kwa maana yake Premium kama hapa Mbeya mjini anaruhusiwa kwa sasa kuuza mbolea moja kwa moja, kama yuko kule mkoa wa Songwe anaruhusiwa kuuza moja kwa moja, na kama yuko Iringa na kadhalika anaruhusiwa kuuza moja kwa moja. Lakini huo waraka ambao serikali ilitoa, shida kubwa ilikuwa ni kwa sababu imeshindwa kuwalipa hao watu, na inaweza kuwakomandi kwamba nyewe uzeni, na kumekuwa na vitisho. Sisi kama bunge la wananchi tumepata habari hizi za chini kutoka kwa makampuni haya. Kuna vitisho vya chini vinavyoendelea kwa makampuni yanayoagiza mbolea kwamba usipouza mbolea, kama unafanya mbolea unaficha mbolea, kwa sababu serikali yenyewe inaamini kwamba unaficha mbolea, inawaambia kwamba tutakufutia leseni na pesa unazodai hutalipwa. Kwa mwisho wa siku ikiagiza makampuni yafanye hivyo, sio kwa nia njema, ni kwa nia tu ya kwamba watishe, lakini mawakala huku chini wanao wanaendelea nao, kwa sababu nao mawakala wanawadai makampuni ili mwisho wa siku waweze kunani. Sasa ukiondoa mawakala, ukaondoa wauzaji wa kati na hao mawakala hawa mbolea kwa mfano, mwisho wa siku watabaki wale wakubwa peke yao, wanaweza kufanya lolote, wanaweza kuhujumu zoezi, ushindani wa bei wakati mwingine unakuwa haupo. Yanapokuwa makampuni mengi, wanapokuwa mawakala wengi pia, maanake kidogo inaleta hata unafuu kwenye swala la ushindani, ndugu zanguni. Kwa serikali ijue kabisa kwamba jambo hili ni jambo ambalo kwa kweli ni changamoto kubwa sana kwa wakulima wetu. Lakini pia wako wengine waagizaji wa mbolea, importers, ambao wakala huyu wa kawaida wa chini yeye anaenda kununua mbolea kwa huyu mwagizaji. Kwa mfano wakala wa kawaida anaenda kuchukua mbolea kwa Premium, kampuni inayoagiza, au anaenda kuchukua kwa Yara, au anaenda kuchukua kwa ETG. Sasa maana yake huyu ili kampuni linapokuwa halijalipwa pesa zake, wakala huyu wa chini anayewasambazia sasa wakulima, naye kama yule wakala wa juu amekuwa na mgomo, maana yake wakala wa chini naye hawezi kupata mbolea. Kwa hiyo ndugu zanguni, hali hii inafikia pale mbolea inapopatikana kidogo, imekuwa inapatikana kwa gharama kubwa sana. Baadhi ya maeneo, mfano wilaya ya Urambo, mbolea kukuzia tumbaku aina ya NPK na CAN inauzwa hadi shilingi 165,000 kwa mfuko wa kilo 50 badala 70,000 ya bei ya ruzuku. Pia kwa mikoa ya Songwe, Rukwa, Mbeya, Njombe na Iringa, mbolea aina ya UREA inauzwa zaidi ya shilingi 100,000. Swala hili linaondoa dhana ya ruzuku kwa kuwa bei zinakuwa kama zile za kabla ya ruzuku. Kwa ndugu zanguni, hao mawakala wakipata mbolea kidogo kutoka kwa makampuni kidogo, wanachokifanya Ukienda kwenye duka unaambiwa bwana, mbolea hapa haipo. Umeondoka kidogo, unaenda mbali kidogo, kuna mtu anakufuata nyuma. Unajua sisi tunaishi na wakulima, hizi changamoto wanatuambia moja kwa moja. Ukiondoka kidogo mtu anakufuata nyuma, sasa bwana, mbolea ruzuku haipo. Ila kama utakuwa na shilingi 100,000, kuna sehemu fulani, kuna mtu fulani ana mbolea aina ya UREA, ila kama utakuwa na 100,000 kwa mfuko, nataka nikwambie tu, mimi nakupa kama nani tu ushauri, labda kama inawezekana unaona mahindi yako yanataka kuharibika, kwa hiyo nakushauri ufanye hivyo, kama unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo mtu anaona badala kuona mazao yake yanaharibika, ni bora akapata mbolea hata hiyo shilingi 100,000. Kwa anaenda kupata. Kwa hiyo sasa dhana ya ruzuku iko wapi? Kama mtu anaweza kanunua mbolea kwa 165,000, kama anaweza kanunua mfuko kwa shilingi 100,000, sasa nini maana ya ruzuku ya shilingi 70,000? Je, tunadanganywa na serikali? Lakini ndugu zangu ni waandishi wa habari, pamoja na hayo yote, hata wale wakulima wanaoamua kuifuata mbolea mijini ili waipate kwa bei ya ruzuku huishia kutumia gharama ya zaidi ya shilingi 50,000 kwa mfuko kwa ajili ya nauli, kula na kulala kwa zaidi ya siku tatu wakisubiri mbolea ya ruzuku. Chukulia mfano, mnafahamu kuna changamoto ya kuwa na vituo vichache vya kuuzia mbolea ya ruzuku. Kwa mfano mkoa wa Songwe, natoa mfano mkoa wa Songwe ambao mimi nakaa pale. Mbolea hii inapatikana Mlowo au inapatikana Vwawa au inapatikana Tunduma. Kidogo hiyo inakuwa inapatikana kutoka Kamsamba kuja Mlowo ambapo ndo kuna duka na wakala ni kilomita zaidi ya 130. Sasa mtu atasafiri kutoka Kamsamba atafika Mlowo au Vwawa, atalala gesti, labda atalipa shilingi 20,000, atakula, atafanya nini? Siku ya kwanza ataenda kwenye mbolea amini kwa wakala, atakuta kuna foleni. Atarudi kulala tena gesti, atakula, kuna gharama nyingine pale, atalala siku mbili, anasubiri foleni, anatumia shilingi 50,000 au shilingi 60,000 au zaidi ya hapo. Ukichukua ile 70,000 gharama ya mbolea ruzuku ukajumlisha na shilingi 50,000, maana yake ni 120,000 tayari au 130,000. Ipo wapi dhana ya mbolea ya ruzuku? Kwa hiyo maana yake hao mawakala nasikia kuna habari za chini chini, wako ambao wana mgomo wa chini chini. Kama serikali ina dhamira kuendelea na uuzaji wa mbolea ya ruzuku, ni vema iboreshe mfumo wa uuzaji na kuondoa changamoto zote. Inawezekana serikali bado inaona mfumo huu ikaendelea nao, na sisi sio kwamba tunapinga mfumo huu. Manake nimemsikia ndugu yangu Hussein Bashe alipokuja Mbozi juzi asema aliyekuwa mbunge wenu anapinga mbolea ya ruzuku hataki. Aache siasa nyepesi, Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo. Tunachozungumza sisi, kazi yetu ni kuangalia penye mapungufu ni wapi na kutoa mapendekezo au kushauri ili serikali iweze kurekebisha, kwa sababu chama chake anajua kina wabunge ambao hawezi kusema haya. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuseme sisi bunge la wananchi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wengine wenye nia njema na nchi hii, ndugu zangu. Kwa hiyo kama nataka mfumo huu wanaona ni dhamira yao nataka uendelee, basi waangalie namna kuboresha mfumo ili kuondoa changamoto zote. Changamoto nyingi nimeshazieleza ndugu zangu. Nimezungumza kuhusu vituo kuwa vichache. Nimeshazungumza hapo awali. Nimezungumza swala la foleni. Wakulima wanaenda kwenye kituo ili wakanunue mbolea kwa wakala, utakuta foleni, wengine wametoka mbali wakalale guest huko, watumia gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku changamoto ni nyingi. Kwa hiyo kama serikali inataka kuendelea na mfumo huu, hizo changamoto zote ni bora ikaziondoa, ikaziboresha, kwa sababu wao inawezekana hamna wanachopoteza, lakini sisi tuna cha kupoteza, kwa sababu sisi ndio tunaolima, wananchi wetu ndio wanaolima, na sisi tunalima, sio kwamba tunacholima tunakula wenyewe, tunauzia Dar es Salaam pamoja na kula wenyewe, tunauzia Dar es Salaam, tunauzia maeneo mengine, na mwisho wa siku inakuwa sasa kilimo kinaenda kuathirika kama hawatakubaliana na mapendekezo tunayotoa. Naomba niende kwenye mapendekezo, kwa sababu kuna muda mwingine wanakuwa wanasema Chadema sijui nani, wanakuwa wanalalamika tu. Hapana, sisi kazi yetu sio kulalamika tu. Sisi tunapata hoja kwa wananchi, tunaibua hoja kwa wananchi, Kwa sababu najua wale wabunge waliopita kwa njia ya mchongo hawawezi kuibua hoja kama hizi. Ni wabunge wanaoona wamepewa fadhila tu na serikali na kuzungumza hawawezi, wamenyamazishwa. Sisi bunge la wananchi tutakuwa sauti ya wasiokuwa na sauti, tutakuwa sauti ya Watanzania, tutaendelea kuzungumza, tutaendelea kupokea kero za Watanzania, tutaendelea pia kuweza kuishauri serikali, hata kama sio sikivu, wajibu wetu sisi kuzungumza, tutaendelea kuzungumza. Sasa naomba niingie kwenye mapendekezo kwenye swala hili la mbolea kabla sijaingia kwenye kitu kingine. Pendekezo namba 1, Kamati ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi ya Bunge la Wananchi inapendekeza serikali ichukue hatua za dharura kulipa pesa au madeni kwa makampuni yanayoagiza mbolea, kwa kuwa wengi wao wamekopa pesa kutoka taasisi za fedha. Kuchelewesha malipo ya fedha kwa makampuni hayo, mwisho wake wanaoteseka ni wakulima. Ndugu zangu waandishi wa habari, hawa watu wanadai pesa zao. Dawa ya deni ni kulipa. Dawa ya deni sio kupiga chenga. Kwa serikali, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe wanatakiwa walipe hizi pesa, kwa sababu hizi pesa zisipolipwa, haya makampuni yakiendelea kufanya hivi, mwisho wa siku wanaoteseka sio Hussein Bashe. Inawezekana yeye yuko pale anakula kiyoyozi kwenye gari, anakula good time, lakini wanaoteseka ni wananchi, wanaoteseka ni wakulima. Kwa pesa hizi ziweze kulipwa. Na kwenye kilimo, ndugu zangu waandishi wa habari, nataka niwaambieni, hasa hii mbolea kwa mfano ya kukuzia, ukichelewa mwezi huu wa kwanza na mwezi wa pili, maana yake mahindi yanaharibika na mazao mengine yanaharibika, nchi itaingia kwenye janga la njaa. Lakini kama mnavyojua pia kilimo cha mazao hicho kilimo maana yake ni biashara, mwananchi kipato kitakuwa kidogo, maana yake hiyo biashara tena mwisho wa siku itakuwa imeshakufa ndugu zangu. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba serikali iweze kuwalipa mara moja hizo fedha ambazo makampuni haya hayajalipwa toka mwaka jana mwezi wa 8 hadi leo ninapozungumza na ninyi, zaidi ya bilioni 325, kinyume na makubaliano ambapo ilitakiwa wanalipa kila baada ya wiki mbili baada ya kusupply. Serikali kwenye jambo hili la bajeti ya mbolea hii ya ruzuku haikufanya tathmini vizuri. Lazima tukiri hiyo. Lazima serikali ikiri hiyo. Kuna uzembe ulifanyika na serikali wa kutofanya tathmini vizuri, na aidha ilikuwa haina takwimu sahihi za wakulima, na inawezekana ingeanza takwimu za wakulima vizuri ikapata, ingepanga bajeti kulingana na takwimu vizuri za wakulima jinsi zilivyo. Kwa serikali kwanza kwenye hili haikufanya utafiti vizuri na kupata takwimu za wakulima ili kupanga bajeti kulingana na nini? Kulingana na idadi ya wakulima ambao wapo. Sasa hili ndio maana madai inaonekana ni makubwa kuliko bajeti iliyopangwa. Hivi nilikuwa nazungumza na ninyi hapa muda si mrefu. Haya madai ni bilioni 325. Na bado mwaka wa fedha haujaisha. Kiasi kwamba ikifika labda mwisho wa bajeti ya 2022 2023, ambao bajeti bunge la bajeti linakaa mwezi wa 6, watakapokuwa wanajadili inawezekana pesa hii sio 325 tena. Inawezekana kwa hata 600. Na Wizara ya Kilimo bajeti yake ni bilioni 900 na kama na 50 na kidogo hivi. Kwa hiyo hii ndugu yangu Nebati itafika zaidi ya hii, lakini tatizo ni serikali kutokuwa na takwimu sahihi za wakulima, na jambo hili wangekuwa na takwimu sahihi wangeweza kupanga bajeti ambayo inaendana na idadi ya wakulima. Kwa naomba niseme tu kwamba hili ndio maana hii kitu kimetokea, madai ni makubwa kuliko bajeti iliyopangwa. Nadhani swali lako la kwanza nimelijibu. Lakini jambo la pili umezungumza kuhusu mahitaji ya mbolea ni kiasi gani. Kwa nini kumekuwa na uhaba? Swala la mahitaji ya mbolea, Wizara ya Kilimo inafahamu, TFRA wanajua, na takwimu zote wanafahamu, kila kitu kinajulikana kabisa. Changamoto kubwa iliyopo sio kwamba hawajui takwimu ya mbolea kiasi gani kinatakiwa, kina ambacho wanakifanya ambacho kimepelekea tumefika hapa ni kwa sababu makampuni yanayoagiza mbolea, makampuni ya Premium, makampuni ya ETG, makampuni ya Yara, makampuni mengine mengi tu yanayoagiza mbolea, haya makampuni hayajalipwa pesa zao. Na ndio maana walipoona makubaliano yalikuwa ni kulipa kila baada ya wiki mbili, baada ya kusupply, hawajalipwa toka mwaka jana mwezi wa 8. Hizo mbolea muda mwingine kama inakuja, anaamua mbolea kwanza, muda mwingine Aiweke kwanza. Mkulima akifika pale muda mwingine anakwambia mbolea imeisha bwana. Lakini mbolea hiyo hiyo kuna muda inapelekwa pembeni sehemu nyingine, watu wanauziwa kwa bei kubwa. Nimekwambia kuna maeneo watu wanauziwa urea shilingi 100,000. Kuna watu wanauziwa zaidi ya shilingi 100,000. Kwa hiyo kuna muda mbolea inakuwepo, lakini wana hofu kwamba hivi tukiendelea kuikopesha serikali ambayo iliwadhulumu mawakala mwaka 2014 mpaka leo kwa kichaka cha uhakiki, hivi watu wanakuja kutulipa? Kwa hiyo wameanza kuwa na tahadhari, kama vile hawataki sasa kuingia miguu yote kwenye zoezi hili. Serikali iruhusu soko huria katika zao la kahawa sambamba na vyama vya msingi vya ushirika. Pia serikali iruhusu makampuni binafsi kununua kahawa kwa wakulima moja kwa moja ili kuleta ushindani katika biashara. Mkulima awe huru kuuza kahawa yake kwa kutumia mfumo wowote atakaouona unafaa. Bodi ya kahawa itimize wajibu wake wa kutafuta masoko ya kahawa ili kunusuru maisha ya wakulima. Bodi isikwepe kutimiza majukumu yake kwa kuwa inaendeshwa kwa gharama za wakulima wa kahawa. Kama imeshindwa kutimiza wajibu wake, ivunjwe kuliko kuwa wababaishaji. Kuna haja gani na kuwa na chombo ambacho hakiwasaidii? Kuna haja gani na kuwa na chombo ambacho kinaendeshwa kwa makato, kwa mauzo ya kahawa, kwa michango yenu, alafu akifanye kazi yake ipasavyo? Sababu ndio chombo kitakiwa itafute masoko ya kahawa. Kama imeshindwa kazi, ni bora ikavunjwa. Walioshindwa kuuza kahawa hadi sasa hawezi kumudu kununua pembejeo kama vile mbolea na viuatilifu kwa ajili ya mashamba ya kahawa. Hawezi kununua mbolea kwa ajili ya mashamba yao ya mahindi na mazao mengineyo. 27 katika mkoa wa Songwe havijawalipa pesa zao wakulima wa kahawa kwa sababu wanazoeleza kwamba hawajauza kahawa kutokana na bei ndogo katika soko la dunia. Bodi ya kahawa pamoja na majukumu mengine iliyokabidhiwa kama chombo kilichopo chini ya Wizara ya Kilimo kiliundwa kwa ajili ya kutafuta masoko ya kahawa. Bodi hii inaendeshwa kutokana na michango inayokatwa kutoka kwa wakulima wa kahawa. Bodi ya kahawa imeshindwa kuwasaidia wakulima kutafuta masoko kwa kuwa toka mwezi Julai 2022 baadhi ya wakulima wa kahawa katika mkoa wa Songwe hawajasaidiwa na chombo hiki kinachoendeshwa kwa gharama zao. Inasikitisha kuona kwamba waziri wa kilimo yupo kimya katika jambo hili kubwa linalokabili wakulima wa kahawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, hilo ni swala linalohusu mkoa wa Songwe, hivyo vyama vya msingi vya ushirika, vyama 27. Kama mnavyojua wote, ndugu zangu waandishi wa habari, serikali ilibadilisha mfumo wa kuuza kahawa kutoka kwenye soko la huria ambapo makampuni yalikuwa yananunua kahawa kwa wakulima moja kwa moja. Tulikuwa na makampuni kama Doman, makampuni kama Lima na makampuni mengineyo mengi. Serikali ikaamua kubadilisha ule mfumo na kusema wakulima wa kahawa wauze kahawa yao kupitia AMCOS, vyama vya msingi vya ushirika. Huko nyuma, miaka ya nyuma zilishakuwepo, baadaye serikali ikaja kusitisha, ikaja kuzirudisha tena baadaye hizo AMCOS. Kuna changamoto nyingi sana ndugu zangu kwenye AMCOS. Sasa fikiria, toka mwezi wa 7 2022 AMCOS 27 mkoa wa Songwe zimepima kahawa, wanakulima mpeleka kahawa kwenye AMCOS. Hiyo kahawa hadi leo hawajalipwa pesa zao. Wakiwauliza viongozi wa AMCOS wanasema kwamba bei ya soko la dunia imeshuka, kwa hiyo tusubiri mpaka itakapopanda ndipo tutakapouza hiyo kahawa. Ndugu zangu waandishi wa habari, fikiria ungekuwa ndo wewe ndo mkulima wa kahawa unayedai hizo fedha, uliyepeleka kahawa yako, kahawa ambayo unajua hii ndio nitasomeshea watoto, kahawa unayojua hii ndio itanisaidia kupata matibabu mimi na familia yangu, kahawa unayojua kwamba hii itanisaidia kununua pembejeo kama mbolea, kununua viuatilifu. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa wilaya kama Mbozi na wakulima wengine wa kahawa mkoa wa Songwe, maisha yao ni kahawa. Ndugu zangu, kama hawa watu toka mwezi huo wa 7 mpaka sasa hiyo kahawa haijauzwa, maana yake maisha yao ni mabaya sana. Huenda wameshindwa kulima kahawa tena, kwa maana kuweka mbolea, kipato kinaweza kushuka. Kwenda wakulima hawa wameshindwa kununua mbolea kwa ajili ya kuweka kwenye mahindi, kwa sababu wanataka auze kahawa, anunue mbolea, alime mahindi kidogo ya kula na kadhalika. Sasa Cha kushangaza, bodi ya kahawa Tanzania Coffee Board TCB ambayo inaendeshwa kwa makato ya kahawa au kwa mauzo ya kahawa. Wakulima kisha wanapouza kahawa kuna asilimia inaenda kwenye bodi ya kahawa. Wako ofisini, mkurugenzi kakaa kimya, watumishi wamekaa kimya, lakini kibaya zaidi hata waziri wa kilimo ambaye bodi ya kahawa iko chini yake naye amekaa kimya. Na juzi amekuja Mbozi, amekuja mkoa wa Songwe, hilo jambo hazungumzi tena. Analiona kama ni la kawaida tu. Kwa kweli serikali, ndugu zangu, katika jambo hili haijawatendea haki wakulima wa kahawa. Niweze kuzungumza na Tanzania kuhusiana na jambo la madai ya fedha za wakulima wa tumbaku. Kama mnavyojua, kamati yetu ya kilimo, mifugo na uvuvi ni kamati inayohusu nchi nzima. Yako baadhi ya maeneo kwenye nchi yetu yanalima zao la tumbaku. Kwa mfano, ukienda mkoa wa Katavi, ukienda mkoa wa Tabora, ukienda Urambo kule, ukienda Kaliua, ukienda kule na maeneo mengine mengine, yako baadhi ya maeneo wanaolima tumbaku, ndugu zangu. Sasa ndugu zangu, vyama mbalimbali vya ushirika AMCOS katika maeneo wanayolima zao la tumbaku vinadai makampuni fedha za mauzo kwa muda mrefu. Mathalan, chama cha ushirika cha Blamata Mishamo au kinajulikana kwa jina la Blamata AMCOS Mishamo kilichopo Mpanda vijijini mkoa wa Katavi kinaidai kampuni ya Nile ya nchini Zambia pesa zaidi ya bilioni 1.4 tangu mwaka 2019. Ndugu zangu waandishi wa habari, toka mwaka 2019 hii AMCOS niliyoitaja hapa, Blamata AMCOS Mishamo, inadai bilioni 1.4 kwa kampuni ya kununua tumbaku inayoitwa Nile iliyopo nchini Zambia. Kama mnavyojua, kampuni haiwezi kuja kununua tumbaku bila kuingia mikataba na serikali, bila serikali kuwa na taarifa na kadhalika, na kupewa masharti yote ya biashara. Ndugu zangu, hii kampuni inadaiwa bilioni 1.4. Mheshimiwa Bashe ambaye ni waziri wa kilimo amekuwa naibu waziri, hizi pesa zinadaiwa, anaangalia tu. Amekuwa waziri kamili, hizi pesa zinadaiwa tu, anaangalia tu. Hawa wakulima hawa wanahitaji kusomesha watoto, wanahitaji kununua pembejeo, lakini pesa zao toka mwaka 2019 hazijalipwa na kampuni ya Nile ya kununua tumbaku iliyoko nchini Zambia. Lakini pia ndugu zangu, kuna kampuni inaitwa Grand Tobacco inadaiwa zaidi ya milioni 40 na Utensi AMCOS iliyopo wilaya ya Mlele mkoa wa Katavi. Hawa ni Grand Tobacco waliokopa kwenye AMCOS inaitwa Utensi AMCOS, hiyo iko wilaya ya Mlele kule nyumbani kwa Kinapinda kule Katavi. Vyama vingine vya msingi vya ushirika vinavyodai pesa zao kutoka kwenye makampuni yanayonunua tumbaku ni pamoja na Mwamko AMCOS. Chama hiki kipo wilaya ya Kaliua mkoani Tabora. Hawa wanadai tangu mwaka 2021. Wanadai pesa zao. Mkoani Tabora kule anakotoka Mheshimiwa Bashe kuna madai mengi sana. Maana sisi tumechukua mifano michache tu, lakini madai kwenye tumbaku ndugu zangu ni makubwa mno. Nenda kule Urambo, ziko AMCOS zinadai toka miaka ya nyuma huko. Nenda Kaliua, nenda maeneo mbalimbali. Lakini serikali ina kitu kinaitwa bodi ya tumbaku, chombo ambacho kipo chini ya Wizara ya Kilimo. Waziri ameshindwa kukisimamia vizuri. Kama bodi ya tumbaku wameshindwa kutimiza majukumu yao, wanafanya nini ofisini? Wanalipwa kodi za Watanzania, wanaharibu kodi za Watanzania. Kama waziri yuko ofisini anaangalia bodi ya tumbaku iko pale, kama yeye mwenyewe yuko ameshindwa kusimamia wakulima, ni wizara gani ya kilimo anayoisimamia? Kwa ndugu zangu wa Tanzania, niseme tu kwamba tunaona serikali dhamira sio njema. Uwezo kuwa na madai ya muda mrefu namna hii, alafu serikali ipo na mwisho wa siku ataanza kusema njoo tuhakiki, na mwisho wa siku anakuja kuyatelekeza. Sasa hii sio sawa. Ushauri ndugu zangu kuhusiana na hili swala la zao la tumbaku, wakulima wa tumbaku walipwe pesa zao, ikiwezekana kwa riba, Kwa kuwa madai yao ni ya muda mrefu sana. Leo ukitaka kwenda kuweka pesa benki, unaweza ukaweka pesa benki ukaja kupata na faida, ukapata na riba, ukapata faida, ukaweka pesa benki. Benki ikikukopesha leo pesa, mkulima, natakiwa ulipe na riba. Lakini na wewe ukiamua kuweka fedha benki, unawekeza, wanakupa na riba, wanakupa kitu kama, kwa sababu ni biashara. Sasa leo inakuweje mkulima mazao yako nje, amekopesha kampuni kwa muda mrefu, alafu anakuja kumletea hivi 10,000 ya miaka 5 iliyopita na 10,000 ya mwaka huu? Pesa maana yake kuna lazima tufike mahali tujue kwamba hizi pesa zinapolipwa, ushauri wetu ni kwamba waweze kulipa na riba.
Hii ni K News habari.